Beach in Chumani area of Kilifi County, the decline of fish caught by the fishermen has been attributed to plastic pollution, a move that has seen the fishermen as well as environmental conservationists embark on a rigorous beach cleanup campaign. The cleanup is expected to prevent pollution and destruction of fish breeding sites. Juma Dado, a member of the Wesa Beach Management Unit, that's BMU, that comprises more than 1,000 fishermen, said that there was need for ocean cleaning that will and that they had partnered with stakeholders to carry out this exercise. It was also discovered that most ocean pollutants were plastic bottles, either washed to the sea by rivers or thrown into the sea by fishermen, travelers and trawlers, which reinforced a call for global efforts to clean the ocean. Watamu Marine Park Deputy Warden Ramadan also said the same.
Athari ya upande wetu kama wavuvi, sisi tunajua kwamba uchafu mwingi hasa huu wa plastiki huwa ni sumu kwa samaki na unadhuru viumbe tofauti tofauti. Kwa hivyo unaweza pata kwamba sisi sasa hii kadri huu msimu wa saa hii si tabia nchi tu peke yake, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimechangia uhaba wa samaki. Kwa hivyo unapata saa hii hali ya uchumi hasa kwa mtu ambaye ametegemea bahari, mnunuzi wa samaki ama mvuvi, tumekuwa nayo changamoto. Kwa hivyo imefikia mahali hatujui tatizo hasa ni nini ambalo linafanya samaki wanakuwa wanapungua namna hiyo, lakini tuna uhakika kwamba huu uchafuzi wa mazingira ni changizo mojawapo ya kufanya samaki waadimike, na sisi inatu impact kama hivyo. Hapa Wesa tunafanya mara moja kwa mwezi, lakini unapata kila mwezi unaweza pata na watu 10 ama watano, kati ya watu 10 na watano wamefanya ule usafi. Kwa hivyo tunahitaji tu hamasa zaidi kwamba jamii iwe inajitokeza, kama ni kila wiki ama ni kila mwezi, lakini watu 100 kuendelea hivyo, kwa watu wengi kama hivi leo ambao wamekuja hapa wengi, basi iwe itakuwa tu namna hiyo. Kwa hivyo sisi zaidi si hawa wachache ambao tumeweka hiyo rutini ya kufanya, pia tunataka kuweka rutini ya kuhamasisha wenzetu ambao hawajui, watoto, watu wazima, wao wanakuja hapa, ambao wakikuja baharini, namba 1 mtu asilete uchafu, namba 2 akiona uchafu anatoka. Na hata wale watembezi mara nyingi unapata wamekuja kustarehe, lakini at least kukiwa na kitu ambacho labda changamoto hatuna, vitu ambavyo hatuna ni kama zile sehemu za kuhifadhia.
Kuna wavuvi wengi wakivua wale samaki, na yule samaki amekula pieces za plastic, akikuja kwa meza, hata yule mwanadamu mwenye anakula huyo samaki, ye pia anakula hizo plastiki. Sasa inaingia kwa food chain in that way, na kama Ecole tunatumia ile circular blue economy. Hii takataka tuitafutie umuhimu, so tunaitumia over and over again. So when you recycle inatumika over and over again na haifiki kwa bahari.
Cha kufanya tu ni kutafuta njia ya kuwa hizi takataka tukizipata, taka ni takataka, lakini ni vipi tutazibadilisha ziwe ni thamani kwetu, ili watu wawe na ari ya kutokokota takataka zaidi. Lakini tukisema kama tujilaumu kama Kenya tunaweka takataka nyingi, si Kenya peke yake. Takataka nyingi ambazo zinatoka beach zinatoka sehemu tofauti tofauti, Tanzania, katika visiwa huko. Lakini pia hii upepo ukibadilika pia unapata kama ni wakati wa kusi, takataka nyingi upande huu zinakuwa nyingi upande huu wetu. Lakini wakati wa kaskazi takataka zinakuwa kidogo. Kwa pia kubadilika kwa upepo pia kunasababisha takataka beach kwa nyingi.